Karibu.
Kwanza nitangulize shukrani kwenu wana Chato. Nimewaita madhumuni yangu nilivyolelewa na babangu mzazi, niliambiwa niishi na watu.
Makofi mengi kwake, aishi na watu.
Ndio maana nilipopata makazi Chato, nikahitaji na wanachato niishi nao. Lakini nilichokipendea Chato, nimetoa wito kwa balozi, sikujua majumbani kwenu. Balozi nikamuita, akaja akazunguka, akawapa wito wangu wa uhitaji wenu kwangu, na kweli mmeitikia. Ninashukuru sana sana. Madhumuni yangu ya kuwaita, nilipenda tule pamoja na nyie, nilipenda wapike chakula tule pamoja na nyie, kwa sababu mimi ni mwananchi mwenzenu wa Chato. Moja hiyo. Ya pili, nataka nitambulishe familia yangu ili wananchi wenzangu wa nzengo hii mtambue uwepo wa familia ya Detu Petro Makula. Nitaanzia na babangu mzazi. Baba, karibu.
Wazazi wangu wakati wowote, ushauri wao umeniletea mafanikio mema. Sasa naishi na watu vizuri, sasa naishi na watu vizuri. Nilipo wazazi wangu sina ndugu.
DJ, huyu mnayemuona mbele yenu ndio aliyenipa ujasiri, ndio aliyetoa mbegu hii, ndio aliyesababisha mimi kuwepo duniani.
Karibu sana baba, karibu sana.
Baba alizaliwa kaya tajiri, baba aliishi maisha ya masikini, lakini watoto wake alizaa kiwepo mimi, wote wana akili. Baba yangu huyu ndio anaitwa Petro Makula, mimi ninaitwa Detu Petro Makula. Kwa huyu ndio baba yangu, wadogo wenzangu, wakubwa wenzangu, huyu na nyie ni baba yenu. Natambua kwamba tutasaidizana mambo mengi kwa ucheshi nilionao. Msiogope, mtu una shida yako, usiogope kumfika Bwana Detu akakusaidia hata kidogo. Utambulisho wa baba umeisha. Nataka niite mke wangu, mmemuona. Sasa naita watoto wangu wote. Ema, njoo na wadogo zako wote.
Ili kutokana na usia wenu wazazi wangu.